Na hii ni sehemu ya 4, msikilizaji, ya mwendelezo wa simulizi nzuri kabisa, simulizi yenye mafunzo, simulizi yenye maisha, simulizi ambayo we mwenyewe ukikaa unasema yes, haya ndio maisha, maisha ndio haya haya. Hii ni sehemu ya 4, msikilizaji, na tunazidi kusonga mbele. Je, ni wazo lipi ambalo amelipata Manka baada ya kufikia hatua ya kumtafuta babake pamoja na pacha wake? Tunafahamu ya kwamba sasa hivi Manka Kiza kashamzika mama yake, kwa hiyo sasa hivi mama hayupo. Na Madi tena alishafariki. Kwa hiyo nako kuna kisasi kule ambacho kinaendelea. I say, mtoto wetu bwana, mtoto achoki, bado anapitia changamoto ambayo tunajua ni mambo ya kidunia. Tunaelewa eh? Mambo ya kifanyeje? Mambo ya kidunia. Mpaka sasa hivi mtoto bado anatamba, lakini ana miaka 9. Lakini pia tuliweza kuona pia mwanamke wa Choki tayari amepata taarifa ujauzito. Sasa sijajua kama itakuwa ni salama sana kwa Glory ama vipi, lakini tutafahamu mengi zaidi. Tusonge mbele msikilizaji, langu jina ni Lucas Lumbasi. Na Manka aliwaza atampataje pataje babake. Ndipo alipopata wazo, akachukua simu yake akaingia Facebook, huku alisearch jina la babake James Makombo. Zilikuja profile kadhaa za hilo jina, alifungua moja moja akaanza kuangalia. Alikuta picha za miaka mingi sana nyuma, kama miaka 15 hivi. Manka alijiuliza, huyu ndio atakuwa babangu James Makombo ama mbona hajaposti miaka mingi? Manka alijaribu kupekua zaidi hiyo profile, ndipo akaona picha ambayo James Makombo ametagiwa na mtu anayeitwa Salome Makombo ambaye ndio aliyepost. Picha hiyo ilikuwa ni ya James Makombo kapiga na binti ambaye kafanana sana na yeye mwenyewe Manka. Manka alisisimka mwili baada ya kumuona huyo huyo binti kwenye picha. Alijua bila shaka huyo ndio ndugu yake. Aliposoma caption ya hiyo picha ambayo ilipostiwa miaka kama 9 hivi nyuma, ilikuwa imeandikwa kwamba nawamisi sana wapendwa wangu, pumzikeni kwa amani. Manka alishtuka sana. Hapo ndipo alijua kuwa baba yake na huyo ndugu yake hawapo tena duniani. Manka alilia sana, japo hakuwahi kuwajua hao watu, ila moyo ulimuuma kupita kiasi, hasa kwa huyo ndugu yake ambaye aliona jinsi walivyofanana sana. Sasa hapo Manka ndio airudisha kumbukumbu nyuma, akakumbuka ile siku ambayo alikutana na Sonia Shele, akamkimbia kwa kimuita mzimu. Manka alisema kumbe ndio maana, ina maana na ndugu yangu naye alipewa jina hili hili la bibi yetu Manka. Manka ndo alipata picha kamili sasa. Moyo wake ulimuuma sana baada ya kugundua baba na ndugu yake walishafariki. Sasa baada ya kumaliza kulia, Manka alinao uso wake vizuri tu, kisha airudi kushika simu yake. Aliingia Facebook akasearch ile profile ya Salome Makombo ambaye ndio alikuwa akapost ile picha aliyoiona, huku akijisemea kwamba bila shaka huyu ndio dada yangu ambaye mama aliniambia. Anaonekana na maisha mazuri sana. Bila shaka atanisaidia mdogo wake, akinijua tu lazima nimtafute dada yangu, mimi siwezi kuendelea kuishi hivi. Basi Manka alipitia ile profile ya Salome vizuri tu, akagundua kuwa huyo ndio CEO wa kampuni ya Makombo Company ambayo alikuwa akimiliki James Makombo ambaye ndio baba yao. Msikilizaji, nadhani mimi na wewe tunamfahamu vizuri sana Salome. Basi kesho yake mapema Manka alienda zahanati kupima, maana alikuwa anajisikia vibaya. Baada ya kutoka hapo alienda kwenye ile sheli ambayo alikutanaga na Sonia miaka 9 iliyopita. Lengo la kwenda hapo ni ili apate taarifa kuhusu pacha wake Manka, maana Sonia alikuwa anamjua. Alipofika hapo alikuta wahudumu wengine kabisa, sura mpya. Alijaribu kuulizia samahani na muulizia dada moja hivi, alikuwa ni mrefu na mweusi, rafudhi yake ni kama ya kibara hivi. Mhudumu mmoja hapo sheli alisema, itakuwa namuulizia Sonia wewe. Alishaacha kazi miaka 2 iliyopita. Akauliza, je, unafahamu alipo? Akajibiwa hapana. Akasema sawa, asante. Manka aliondoka huku anawaza atapata wapi mtu wa kumpa taarifa anazohitaji. Aliwaza huku akijisemea kwamba kwa nini siende tu mjini kuitafuta hiyo Makombo Company ili niweze kuonana na dada yangu huyo Salome. Basi Manka alijikaza japo anaumwa, akapanda daladala za kwenda mjini. Baada ya kufika mjini alianza kuulizia Makombo Company ipo wapi. Kwa kuwa sasa ilikuwa ni kampuni kubwa, alielekezwa tu kuwa aende barabara ya mtaa wa 6 ndipo atakuta jengo la ghorofa 2 juu na kuna bango kubwa la Makombo Company. Sasa Manka alishukuru sana. Basi aliongoza njia Kuelekea huko kwenye hiyo kampuni ya baba yake ambayo kwa sasa ipo chini ya Salome. Manka alipofika kwenye jengo la hiyo kampuni alienda kwa mlinzi akajieleza kuwa ana shida na Salome. Mlinzi hakumshangaa Manka sababu si ni mlinzi mpya hapo, kwa hakuwa anamjua Manka wa mwanzo. Mlinzi alimkagua Manka kwa ajili ya usalama kisha akamruhusu aingie ndani. Sasa wakati Manka anaingia ndani, Najima naye alikuwa anatoka humo ofisini kupeleka vyeti vyake, maana Salome si alimwambia aje leo, nadhani tutakuwa nakumbuka msikilizaji sehemu ya 3. Sasa Najima alipotizama hivi mbele alishtuka sana baada ya kumuona Manka, hadi simu ilimdondoka. Najima akaita Manka, Manka jamani, Manka. Haraka aliingia ndani huko anasema Manka yupo nje jamani, Manka yupo nje. Sasa Manka alipoona hiyo taharuki aliamua kuondoka hapo haraka sana, akaingia kwenye restaurant iliyokuwa karibu na hapo tu ili aweze kujificha asizue tafrani. Sasa Salome wakati yupo ofisini kwake alishtuka tu mlango unasukumwa kwa nguvu, kisha akaingia Najima. Salome akamuuliza Najima kwamba una shida gani? Stari nimeshakwambia kesho uje kuanza kazi ama? Najima akasema da Salome, Manka yupo nje, nimemuona Manka. Salome alishtuka sana. Haraka alitoka nje kushuhudia kila alichoambiwa, huku mapigo ya moyo akimwenda kasi sana. Salome alipotoka nje aliwakuta wafanyakazi wametoka huku, sasa wanaulizana kuna nini, kuna nini? Salome alipofika aliuliza yuko wapi huyo Manka? Najima alisema alikuwa pale getini anakuja huko ndani. Ndio yeye kabisa Manka, kia Mungu tena nimemuona Najima. Mimi namjua vizuri kabisa rafiki yangu. Salome sasa aliambiwa wafanyakazi warudi ndani wakaendelea na kazi zao. Kisha yeye alibaki na Najima pale nje. Akamwambia kwamba Najima, najua Manka alikuwa ni rafiki yako. Tafadhali hemu acha kiwewe, ni miaka mingi imepita bado unamkumbuka tu kiasi hicho jamani. Yaani umenishtua sana. Basi Najima alinyamaza kimya, ila ndani ya moyo wake alijisemea kuwa hiki sio kiwewe, nimemuona kweli Manka. Najima alijibu sawa kisha aliondoka. Sasa Salome kutokana na mshtuko aliopata baada ya kuambiwa kwamba Manka amekuja, aliona bora aingie kwenye mgahawa uliokuwa hapo karibu ili anywe kitu chochote kwanza ili ajiweke sawa. Salome aliingia hapo restaurant ambayo ndio Manka aliingia kujificha. Akaagiza wine kisha alikaa kusubiri. Wakati huo Manka naye alikuwa kwenye huo mgahawa amekaa tu. Sasa Salome alipogeuka pembeni, si ndio alimuona Manka yule kukaa? Yesu! Manka naye alipomuona Salome alimkumbuka, maana alimuona Facebook akajua ehe, ndio huyo huyo dada yake anayemtafuta. Manka aliinuka pale alipokuwa kakaa, akaanza kumsogelea Salome huku anamuita dada, jamani dadangu. Salome naye aliinuka huku macho yamemtoka hatari, akapiga kelele, mama, mama, nisamehe. Sasa Salome alitoka nduki vibaya mno. Watu wote hapo sasa walibaki wanashangaa tu. Manka alibaki anajisemea kuwa anaona mimi kama mzimu wa mdogo wake sababu ajui kama tupo mapacha ama sasa kwa nini anaogopa mzimu kiasi hicho? Na kwa nini anaomba msamaha? Basi bwana. Manka alikaa kwenye kiti akaanza kuwaza atawezaje kuongea na Salome ili amwambie ukweli kuwa yeye sio Manka huyu aliyekufa bali ni pacha yake. Sasa hapo hapo mgawani waliingia wanaume wawili ambao walivalia t-shirt zenye nembo ya kampuni ya Makombo. Wanaume hawa walikaa kando ya Manka kisha waliagiza vinywaji huku anaongea. Sasa kuna mwanaume mmoja akasema kwamba bwana, yani mkurugenzi wetu Salome ni kama akachanganyikiwa hivi. Sasa ndio nini kukimbia vile barabarani? Mwenzake akamjibu, mimi kipindi naanza kazi hapa miaka 6 iliyopita nilikuta huyo Manka alishafariki hata simjui. Ila kuna maneno fulani hivi niliyasikia kipindi kile kuwa watu wana wasiwasi na kifo cha Manka. Yaani ni kama mambo Swahili Swahili hivi. Mwenzake akamwambia, we kivipi? Mwenzake akamjibu, oh, we acha tu. Unaambiwa huyo Manka alikufa ila hakuna mfanyakazi yote alienda mazikoni. Yaani kaenda Salome peke yake akidai anasafirisha kwao. Na hisi kuna kitu kafanya ndio maana mzimu wa mdogo wake unamsumbua. Mwenzake akamjibu, oh, bro tunyamaze tu maana hizi ni habari nzito sana tusije tukapoteza ajira bure. Sasa Manka alikuwa amekaa jirani na hawa wanaume wawili, hivyo alisikia kila kitu walivyokuwa na wanateta. Manka alibaki mdomo wazi baada ya kusikia hizo habari, maana zilikuwa ni habari nyeti mno kwake. Manka aliinuka akaenda kupanda gari akarudi zake nyumbani baada ya kugundua kuwa kuna mambo mengi tofauti na alivyodhani. Afya Glory ilizorota siku hadi siku, msikilizaji. Yaani Glory alibadilika kiasi kwamba msikilizaji, ni ukimwona Glory unaweza kusema ana utapia mlo au kiriba tumbo. Na hii ni kwa sababu Subira alikuwa hampi chakula mtoto kwa wakati. Pia anampiga sana, yani kila mara alipokuwa anajisaidia mtoto anapigwa maskini. Mimba yake sasa ilimchanganya na kumfanya amuone Glory kama hana haki ya kuishi, maana si ni mlemavu. Sasa Glory baada ya kuona kuwa akijisaidia anapigwa, ilimlazimu kuwa anabana haja kwa muda mrefu ili asifanyeje? Asijisaidie kwenye nguo.
Unajua watoto na wakiwaga na hofu ile ya kujisaidia ni unkuta anapata maumivu anabana, maana hapo tu anajua pop atapigwa. Basi bwana, hali hiyo ilienda we ilienda we, maskini mpaka ikamsababishia mtoto kwanza kuugua kibofu. Si unajua tena ukibana haja ndogo muda mrefu eh? Sasa hakuna aliyejua sababu mtoto hawezi kuongea, yani sijui nisemeje, yani hakuna ambaye alitambua mtoto haongei vizuri, ila aliugulia ndani kwa ndani. Kila mara aliishia kugugumia tu kwa maumivu. Sasa siku mida usiku, Choki aliamka akaenda chumbani kwa mwanae. Alimkuta Glory amelala huko anagugumia. Choki alipofika aliuliza kwamba kipenzi changu umepatwa na nini mama? Ama unaumwa mwanangu? Huwezi kuniambia eh? Aliongea Choki huku machozi yanamdondoka kwa uchungu. Alipomgusa mwanae ndipo akagundua kuwa anaoma kali. Choki haraka alitafuta Panadol akamwamsha mwanae kisha akamnywesha ili amtulize homa yake. Sasa baada ya hapo alimkumbatia hadi akalala tena. Subira alishtuka akapapasa huko na huko, mumewe hamuoni. Aliinuka akaja chumbani kwa Glory ndo akamkuta Choki kalala na mwanae. Subira alijisikia vibaya sana, akajisemea kuwa nakaribia kumzalia mtoto mwingine, ila bado tu yupo na hilo lizezeta lake. Subira alimwamsha Choki akamwambia, mume wangu kijacho anasumbua sana bwana, anataka kumbato la baba yake. Basi Choki alimjibu tu sawa, huku anainuka. Walipofika chumbani kwao, Choki alimuuliza mkewe kwamba kwa nini hukuniambia kama Glory anaoma? Subira akasema sikuwa najua mimi wangu. Choki akasema sawa, kesho nitampeleka hospitali. Subira akasema he, Choki, mimi nahisi huenda hali ya hewa tu imemkataa Glory, ndio maana nikawa dhaifu na viomaoma. Afu kingine hali yangu unaiona, mimi napaswa kupata muda wa kupumzika, na Glory naye anataka kulishwa na kubadilishwa nguo. Kwa nini kwa kipindi hiki asiende tu kijijini kwa bibi yake hadi nitakapojifungua? Choki akasema hapana, hata iweje siwezi kuishi mbali na Glory. Ila umenipa wazo, wacha tumlete mama huku, maana kwa sasa hana mume, yupo peke yake tu kule analima. Subira akasema sawa. Basi bwana, usiku ulipita. Kesho yake asubuhi Choki alimpigia simu mama yake akamuomba aje mjini kumsaidia Subira kumlea Glory, maana ni mjamzito sasa hivi. Mama Choki alifurahishwa sana na habari hizo. Akasema tu atumiwe nauli ili aje hata kesho. Choki alimwogesha mwanawe akamvalisha pampers vizuri tu ili asijisaidie chini, kisha akambeba mgongoni wakielekea hospitali. Sasa ndani ya hiyo miaka 9 iliyopita kuna yule Hadiat, mtoto wa mama Hadiat, nadhani unamkumbuka msikilizaji eh? Hadiat naye alipataga mume aliyeitwa Sadam. Akaolewa, aliitwa Sadam akaolewa. Alikaa kwenye ndoa miaka 2 bila kupata ujauzito. Mateso na kashfa zilianza kutoka kwa mumewe, lakini pia wakwe na mawifi nini. Baadaye Hadiat alishika ujauzito ambao ulidumu kwa muda mfupi tu, ujauzito ule ukadondoka. Hapo sasa bwana Sadam ndo aliamua sasa kuoa mke wa pili ili amzalie watoto. Hadiat akawa bi mkubwa na mke mwenzie aliitwa Aila. Aila alimzalia mumewe watoto mapacha baada tu ya kuolewa. Hilo likawa pigo kubwa sana kwa Hadiat ambaye kwake bado bado pakavu. Siku moja kwenye pitapita zake, Hadiat alikutana na watu wakiwa wanamsifia Sharif, ni jamaa mmoja ambaye anaitwa Sharifu Mataka kuwa anasaidia sana wanawake kwa kutoa dawa za kubeba ujauzito. Sasa Hadiat aliposikia hivyo, aliomba naye aunganishwe na huyo Sharif ili aweze kwenda. Sasa baada ya kuelekezwa, Hadiat alifunga safari akaenda kwa huyo Sharifu Mataka. Hadiat alipofika alijielezea kwa Sharifu Mataka kuwa naitwa Hadiat Juma, nimeolewa, ndoa yangu ina miaka 7 sasa, lakini sina mtoto. Niliwahi kushika ujauzito ila ukaharibika miaka 5 iliyopita. Tokea hapo hadi leo sijabahatika tena. Kwa hiyo naomba unisaidie Sharifu, ninateseka sana maana mke mwenzangu ana watoto, mie sina. Aliongea Hadiat huku analia sana. Sharifu alimwambia Hadiat ya kwamba nipe mkono wako. Basi Hadiat alimpatia mkono Sharifu. Sharifu alimwambia Hadiat kuwa nikiwa nasoma wewe huwa unataja majina yako na la mamako, umesikia? Hadiat akajibu sawa. Basi Sharifu alifungua kitabu chake akaanza kusoma huku sasa akaushika mkono wa Hadiat. Wakati huo Hadiat yeye alikuwa analitaja jina, yani jina lake na la mamake. Baada ya dakika 5 Sharifu alianza kusikitika sana. Akasema ya kwamba wewe ni mbaya, naona wewe ni mbaya sana. Kinachokukuta hivi sasa ni hatima yako Hadiat. Hautokuja kupata mtoto. Yaani ni maishani mwako hadi yule mtoto uliyemkatili bila hatia apone.
Na yeye mwenyewe aseme nimekusamehe, hiyo ndio tiba yako. Hadiat alishtuka sana. Aliwaza ni mtoto gani huyu aliyewahi kumkatili bila hatia? Huku chozi likimdondoka, Hadiat ndo alikumbuka ubaya aliofanya miaka 9 iliyopita kwa mtoto wa Choki ili kulipa kisasi cha kifo cha mama yake. Sasa alifanya nini? Ngoja msikilizaji nikukumbushe kilichofanyika miaka 9 iliyopita. Siku hiyo Bihulka alimpeleka Hadiat porini, ambaye ni huko kwa mganga Ndulele kule. Walipofika huko, Bihulka alimuuliza Hadiat ya kwamba haya mwanangu, muda wa kulipa kisasi chako kwa Choki umefika. Tuna zile nguo tulizochukua ya Choki na mtoto wake, chagua tulipize kwa nani au wote? Hadiat alikumbuka jinsi Choki alivyowachanganya kwa kulala na yeye kisha na mama yake, hadi ikapelekea mama Hadiat kujiua. Hasira zilimjaa, akasema ya kwamba nataka Choki aumie kama ninavyoumia mimi, kama ambavyo akaniumiza mimi kupitia mama yangu, basi na yeye nitamuumiza kupitia mtoto wake anayempenda sana. Basi mganga Ndulele alichukua nguo ya Glory akaidumbukiza kwenye kinu pamoja na dawa fulani hivi, kisha alimwambia Hadiat ya kwamba nikiwa natwanga, wewe huo unalitaja jina la huyu mtoto na unuie unachotaka kitokee kwake. Basi Bihulka alimwambia Hadiat ya kwamba hakuna kumhurumia, lipa kisasi mazima ili naye huyo Choki alie. Hadiat alisema hapana mamkubwa, nikimuua huyo mtoto Choki atalia, atanyamaza na atapata mtoto mwingine, atasahau. Nataka nimpe pigo zito ambalo litamtesa Choki miaka nenda miaka rudi. Sasa Bihulka alimuunga mkono mwanae. Basi mganga alianza kutwanga ile nguo ya Glory, huku Hadiat anasema ya kwamba Gloria, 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 nataka uwe dhaifu, yani usije hata kuinuka hapo ulipo sasa hivi, ubaki hapo hapo ulipo hadi mwisho wa maisha yako. Msikilizaji, maisha ndo haya haya msikilizaji. Basi mganga alitwanga ile nguo, twanga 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 hadi nguo ikachanika maskini. Bihulka alimuuliza mganga Ndulele ya kwamba hiyo ina maana gani? Mganga Ndulele kwanza alicheka sana, kisha akamjibu ya kwamba nimevunja vunja viungo vyake huyo mtoto, huku aliko hataweza kufanya chochote kile, yani hatotembea wala nini kama Hadiat anavyotaka. Sasa baada ya hapo mganga alitoa mabaki ile nguo akampatia Hadiat, kisha alimwambia ya kwamba usiku nenda kaafukia haya mabaki makaburini, kama ambavyo wafu hawawezi kuinuka wala kuongea, basi hata huyo mtoto hataweza tena. Angalizo, siku ukija kutaka kumponya huyo mtoto basi utadhurika wewe. Hadiat alipokea yale mabaki wakaondoka. Sasa ilipofika usiku, Hadiat aliongozana na Bihulka wakaenda eneo la makaburini. Walipofika walichimba kishimo wakafukia yale mabaki ya nguo ya Gloria. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa msikilizaji miaka hiyo. Kwa hiyo bwana Hadiat aliyakumbuka hayo yote alipokuwa kwa Sharifu Mataka. Sharifu Mataka alimwambia Hadiat ya kwamba nimeona kuna mtoto anateseka mahali kwa ajili yako. Sasa ili uweze kuzaa basi kwanza yule mtoto inabidi apone. Basi Hadiat hakuwa na cha kusema. Alinuka akaondoka huku machozi yanamtoka. Hakuwahi kufikiria kama kile kitendo alichofanya kwa Gloria kingeweza kuathiri kuzaa kwake. Hakuweza kufikiria kwamba alichokifanya miaka zaidi ya 6 iliyopita nyuma, matokeo yake yanakuja kuonekana mwaka wa 7. Hadiat alipofika nyumbani alianza kujiuliza, yani kwa nini kisasi nilicholipa miaka 9 iliyopita kinanigharimu mimi? Haiwezekani yule Sharifu atakuwa ni mwongo bwana. Choki anastahili kupitia magumu mengi sana kwa kile alichotufanyia mimi na mama yangu. Hadiat alilia sana. Alijisikia ndani yake, yani moyo wake ni kama ukimuuliza hivi ya kwamba Sharifu angekuwa ni mwongo, angejuaje ulichowahi kufanya huko nyuma? Hadiat akasema hapana, nyamaza moyo, nyamaza moyo, sukuma damu mengine ya kuhusu moyo. Hadiat alivurugwa. Yaani alitamani kama angekuwa ameshika simu ampigie mama yake mkubwa Bihulka, ambaye ndo alishirikiana kufanya hivyo, lakini sasa kwa kipindi hicho Bihulka tayari alikuwa ameshafariki. Alikuwa ameshafariki miaka michache iliyopita. Hivyo hayupo tena. Ukisikia mganga aliyekuroga alishafariki. Anyway, lakini solution zipo sana jani. Kuna kiumbe kipo juu ya anga. Kwa hiyo bwana msikilizaji, wakati Hadiat yupo analia, mlango wa chumbani ulifunguliwa, akaingia mumewe Sadamu. Sadamu alishangaa kumkuta Hadiat analia, akamuuliza kwa mnatizo gani? Hadiat alianza kujifuta machozi huku akisema ya kwamba hamna, nimemkumbuka tu mama yangu.
Basi Sadamu akamwambia pole sana, sasa nimekuja hapa na mdogo wako Aila. Kuanzia sasa tutaishi naye hapa, maana nyumba yetu ya kule ukuta umeangushwa na mvua ya juzi. Hadiati alishtuka sana, akamuuliza mume wake kwamba yani unamaanisha niishi nyumba moja na mke mwenzangu? Jamaa akamjibu ndio hivyo, mimi sina njia nyingine, kaa naye hapa kwa muda hadi nimjengee kule kwake. Hadiati akasema mume wangu, si uende tu kampangishie huko hadi nyumba yake itakapokarabatiwa. Sadamu akasema yani nimwache mwenzio na watoto wangu wakaangike kwenye nyumba za kupanga ikiwa hii nyumba yangu ipo? Hivyo una wazimu nini? Toka ndani haraka. Njoo muonyeshe mwenzio chumba atakachokuwa analala na chumba cha watoto. Basi Sadamu aliondoka zake. Hadiati alizidi kulia huku analalamika kusema kwamba dharau zote hizi sababu sina mtoto. Laiti na mimi ningekuwa nimezaa basi ningekuwa na nguvu hata ya kuongea. Hadiati alilia sana. Sasa Choki alifika hospitalini bwana kwa ajili ya mwanaye afanyiwe nini? Afanyiwe vipimo maana anaoma. Basi baada ya kufanyiwa vipimo vya awali, daktari alimrudishia majibu Choki kwa kumwambia kuwa Gloria ana UTI, hivyo watampatia dawa za kutumia. Choki alifungashiwa dawa zake kisha alimbeba mwanae mgongoni wakarudi nyumbani. Walipofika nyumbani, Subira alimuuliza Choki, za huko mume wangu, madaktari wanasemaje? Choki akasema ni UTI tu ndio inamsumbua, ameandikiwa dawa. Subira akasema basi atakuwa sawa tu. Vipi umeongea na mama? Choki akasema ndio, nimemtumia nauli hivyo anakuja kesho. Subira akasema sawa basi uende kazini sasa maana ushachelewa. Choki akasema siwezi kwenda leo, nitabaki na Gloria maana yupo sawa. Akajibiwa mume wangu, ndio kwanza tumefungua duka letu, watu wameanza kukuzoea alafu ndio unakaa nyumbani. Choki akajibu mke wangu nitaenda kesho nimesema. Basi Subira alimimina uji akampelekea Choki amnyweshe mwanae. Choki alimpakata Glory akaanza kumpa uji. The way Glory alivyokuwa anakunywa uji kwa uchafu, mara ajipake usoni, mara aache mdomo wazi, kazezeta, ilimpatia shida sana Subira, maana alijisikia kinyaa sana hadi akakimbilia nje kutapika. Choki alihisi ni hali tu ujauzito, hakujua kama chanzo ni Glory. Sasa bwana Salome tokea muone Manka kule mgawani, alikoswa raha kiasi kwamba aliogopa hata kwenda kazini. Yule rafiki yake Salome ambaye ndio alibaki na kampuni kipindi Salome hayupo, ambaye anaitwa Mistina, alienda nyumbani kwa Salome kumuona. Alipofika amuuliza Salome ya kwamba mbona hujaja tena ofisini toka siku ile eh? Nisikia kuwa ulikimbia kama chizi huku ukilitaja jina la mdogo wako Manka. Hebu niambie, mzimu wa mdogo wako aliyekufa unakusumbua? Salome akajibu, naona maluelue tu, yani tokea Manka afariki nimekuwa nikisumbuka sana juu yake, yani sijawahi hata kumsahau. Ilibidi nisafiri nikapunguza stress, lakini wapi? Tina akasema hiyo ni kawaida kwa mtu ambaye ulikuwa naye karibu. Manka alikuwa ni zaidi ya mdogo wako mliopendana muda wote na mlikuwa pamoja kazini hadi nyumbani, so lazima hiyo hali ikutokee. Japo ninachoshangaa ni kuwa ni muda mrefu ushapita tokea fariki. Salome akajibu, ndio hapo sasa. Yaani inaenda miaka 10 ila bado tu jamani. Nilipokuwa nje ya nchi mimi sikuwa na hii hali, ila sasa niliporudi tu ndani na ofisini basi namuona tena. Tina akasema lazima iwe hivyo sababu nyumbani na kazini ndio kuna kumbukumbu zake. Mimi hiyo hali iliwahi kunitokea nilipompotezaga babangu. Salome akauliza, we, kwa ulifanyeje? Tina akajibu, mamangu alinipeleka kwa babu mmoja huko yuko kule Tanga. Yana anisomea visomo vya kunifunga ili mtu aliyeondoka sio ananijia. Salome akasema, kumbe basi nipeleke na mimi basi Tina. Yaani hata leo tutaenda na ndege jamani, naomba unisaidie, nateseka sana. Tina akasema, basi sawa, wewe jiandae nikupeleke Salome. Mimi siwezi kukataa jamani, umenipatia 20% ya hisa zako kwenye kampuni, sasa naachaje kusaidia? Wewe jiandae, ngoja mimi nimpigie simu mama anielekeze. Salome akasema sawa Miss Tina. Sasa siku hiyo Manka Kiza alikuwa anajipikia zake, akaja mama mwenye nyumba kuulizia kodi yake. Manka alimwambia kuwa ampe muda hadi kesho ili aje amwambie mwanaume wake kuhusu kodi. Asa baadaye Matiko alipofika, Manka alimwambia Matiko kuwa mama mwenye nyumba kafata kodi yake. Matiko alimjibu sawa, kisha akamtaka aache kupika waende chumbani. Manka hakuwa na jinsi, ilibidi aache kila kitu waingie chumbani. Usiku wa saa 3 Matiko ndio alimaliza haja zake, akamwacha Manka yupo hoi tabani. Matiko alimwekea Manka pesa kula tu mezani.
Manka akamuuliza, vipi kuhusu kodi? Matiko akasema, kila siku mimi nakulisha na kukulipia kodi, lakini wewe unanipa nini cha ziada eh? Kama unataka nikulipie kodi basi unatakiwa kuanza kunipa na hiyo sehemu nyingine. Manka kwanza kuelewa. Akamuuliza, sehemu gani hiyo? Akajibiwa, hiyo iliyoikalia. Manka alibaki mdomo wazi, hakutegemea kama Matiko angefikia huko. Alimwambia Matiko kwa uchungu ya kwamba ina maana kwako mimi sina thamani kiasi hicho? Haujaridhika kunitumia miaka yote hiyo bila ya ndoa, bado unautaka tena na utu wangu kweli? Binti chozi lilimdondoka ise. Basi Matiko kwanza alimpandisha Manka juu hadi chini. Yaani alimtazama ile kwa kumnyari, kisha akamwambia kwamba yani leo ndo unajua kama una utu. Miaka yote hiyo niliyokuchezea mwili wako hukujua. Sasa utaamua wewe nikulipe kodi ama ufukuzwe. Tutaonana kesho. Matiko aliondoka zake. Manka alibaki analia sana, aliona sasa huo ni unyanyasaji. Baada ya Matiko kuondoka kama nusu saa hivi, Manka alisikia mlango unagongwa. Alihisi labda Matiko amerudi tena. Alijifuta machozi akaenda kufungua mlango. Alishangaa sana baada ya kuwakuta mlangoni mwanamke mmoja na wanaume wawili hivi. Huyo mwanamke alimfahamu kuwa ni mke wa Matiko, maana si amewahi kumuona kwenye picha. Manka aliogopa sana baada ya kumuona mke wa Matiko hapo. Akiwa hajui afanye nini, mke wa Matiko aliwapa ishara wale wanaume wafanye kazi yao. Hapo hapo mmoja wapo alimkwida Manka, akamziba puani na dawa iliyokuwa kwenye leso. Manka akapoteza fahamu bwana. Walimbeba wakaenda kumpandisha kwenye bajaji waliokuja nayo, kisha wakaondoka naye. Sasa huku Salome na rafiki yake Mistina walifika kwa huyo mganga huko Tanga. Kwa kuwa foleni ilikuwa kubwa ya kumuona mganga, iliwalazimu kusubiri hadi asubuhi. Asubuhi zamu yao ilipofika, Salome na Mistina waliingia kwa mganga. Walipofika, Mistina alimwambia mganga ya kwamba babu, huyu rafiki yangu nimemleta, naomba msaidie. Aliondokewa na mdogo wake miaka karibu 10 imepita, lakini hadi leo mzimu wa mdogo wake unamsumbua hadi anakosa raha, naomba msaidie. Mganga alimtazama Salome, kisha akamwambia kwamba niambie ukweli wote ili nijue jinsi ya kukusaidia, maana kuna kitu naficha. Salome alipoambiwa hivyo alianza kutetemeka. Ataanzaje kusema kama anahusika na kifo cha mdogo wake ikiwa Mistina yupo hapo? Asa mganga alimuomba Mistina atoke nje ili aongee na Salome peke yake. Mistina alimuuliza Salome ya kwamba nitoke nje? Salome alimjibu ndio. Alimjibu kwa kutingisha kichwa. Sasa Mistina aliinuka akatoka nje, huku anajiuliza ni kitu gani cha siri ambacho Salome anakificha na hataki akijue. Sasa umbea ulimzidia Tina, ikabidi asimame nje ya huo mlango ili asikilize. Salome humo ndani alianza kwa kusema, mganga, kiukweli mimi ndo nilimuua mdogo wangu. Mganga akauliza, kwa nini ulifanya hivyo? Sasa Salome akasema ya kwamba kiukweli hizi mali naona zinanihusu mimi tu, sababu babangu mzee Makombo alizipata kipindi yupo na mamangu. Baada ya kutajirika ndo alimwacha mama akaenda kumuoa mama yake Manka. Kwa hiyo Manka anatumia jasho la mamangu na babangu. Hizi mali hazimuhusu Manka. Isitoshe baba yetu kabla hajafa aliacha usia ofisini na kwa mwanasheria wake kuwa Manka ndio asimamie kila kitu wakati mimi dada mtu nipo. Lakini sasa amekuwa ni mateso makubwa kwangu, ananisumbua hadi nakosa raha, naomba unisaidie mganga. Anaongea Salome huku analia. Sasa Mistina aliyekuwa akasimama nje ya mlango alisikia kila kitu. Alibaki kaduaa huku kauziba mdomo wake, maana akaijua siri nzito ambayo hakuitegemea. Taratibu alitoka nje huku uso wake ukiwa umesawajika kupita kiasi. Kule ndani mganga alimpa Salome chupa ya kigaa hivi. Yaani kama ile sijui niseme, yani sijui chupa gani nikueleweshe msikilizaji, lakini alimpatia na dawa ya mti mdogo tu hivi. Kisha alimwambia kwamba ukiona tena mzimu wake umekujia, basi weka hiki kimti kwenye chupa na umwambie kwa kumuita hivi, Manka, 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 nilikuua ili nikunyamazishe, kwa kuwa bado unanisumbua mimi Salome na kufungia huu milele. Mganga aliendelea kumwambia kwamba ukishasema hivyo, huu mti uliopo humu kwenye chupa kazi yake ni kuvuta mizimu, hivyo utaona inamvuta huyo Manka anaingia humo. Baada ya kuingia humo utafunga, kisha hiki kichupa utakifikia popote. Binti akajibu sawa mganga. Basi Salome alitoa 500,000 akaiweka juu ya ungo wa mganga, hadi mganga mwenyewe alishangazwa na hilo dau kubwa la malipo. Kisha Salome alimwaga mganga akatoka nje.
Salome alitoka nje akamkuta Mistina, akaambia kwamba sasa tunaweza kuondoka, nimemaliza. Mistina alijibu kwa ufupi tu sawa. Hakuonyesha ule uchangamfu ambao alikuwa nao mwanzoni. Salome alipoona huo tofauti alimuuliza Mistina kwamba upo sawa Mistina? Mbona hujachangamka? Mistina alimtazama Salome huku akikumbuka kila alichokisikia, akajibu kwamba amna, nipo sawa tu. Vipi, umepatiwa dawa? Salome akajibu ndio, na nashukuru sana Tina. Basi safari ya kurudi Dar ilianza bwana. Sasa huku kwenye familia kina Choki, mama yake Choki alifika mjini kwa mwanae. Alifurahi sana baada ya kumkuta mkaa mwana wake Subira ni mjamzito. Ila huzuni ilionekana kwenye uso wake mara tu alipomuona mjukuu wake Glory akiwa kalala kwenye mkeka huku akiwa na homa kali sana. Mama Choki alimuuliza Subira ya kwamba vipi hospitalini wamesemaje? Subira akajibu baba yake alimpeleka na wakasema ni UTI tu, kaandikiwa dawa, ila tokea aanze kutumia hatuoni mabadiliko. Mama Choki akakuna akasema, hii hali sio ya kawaida. Mtoto arudishwe hospitalini huyu, maana inaonekana ana zaidi ya UTI. Basi Subira alimpigia simu mmewe Choki akamwambia arudi nyumbani maana Glory akazidiwa. Choki alisema anakuja sasa hivi. Choki alipofika nyumbani, yeye na mama yake walimbeba Glory wakarudi tena hospitalini bwana. Sasa huku kwa Hadiati alianza rasmi maisha ya kuishi na mke mwenzie huyo ambaye anaitwa nani? Aila. Alianza kuishi naye kwa nyumba moja. Sadam aliwawekea zamu wake zake, zamu za kulala, yani leo kwa huyu, kesho kwa yule. Sasa siku hiyo ilikuwa ni zamu ya Hadiati kulala na mmewe. Baada ya kupata chakula cha usiku, Hadiati na Sadam waliingia chumbani. Aila yeye alienda kuwalaza wanae, kisha na yeye akaenda chumbani kwake. Aila alijaribu kulala lakini usingizi haukumjia. Kila mara alikuwa anajigeuza tu huku moyo wake wote unamfukuta kwa wivu. Roho ilikuwa inamuuma sana kwa kuwa mumewe yupo chumba cha mke mkubwa. Alisema ya kwamba siwezi kukubali huu mtala. Sadam ni wa kwangu mimi na tumezaa watoto. Nitahakikisha huyu mgumba anaondoka na ananiachia baba watoto wangu. Aila alivaa dera akaenda chumbani kwa watoto wake hao mapacha wa kike wenye miaka 5. Alipofika alimwamsha Doto kwa maana huyo ndio kachangamka zaidi ya Kulwa. Alimwambia mwanae kuwa naenda kumuita babako sasa hivi, naomba ujifanye unaumwa tumbo sana, tena ulie kabisa, umesikia eh? Doto alimjibu sawa mama. Basi Aila alitoka hapo mbio mbio akienda kugonga chumba alicholala Hadiati na Sadam, huku anaita mume wangu amka tafadhali, amka, tumbo linamuuma mtoto, amka, amka baba wawili, amka. Basi wakati huo Sadamu alikuwa kitandani na Hadiati. Ndio kwanza wanaanza mipinduko. Ikabidi sasa aache kila kitu, akavaa bukta na shati kisha akatoka nje. Hadiati alichukia sana maana alikuwa kashajiandaa kwa mambo, lakini ndio hivyo. Sasa Sadam na Aila walienda hadi chumbani kwa watoto, wakamkuta Doto yupo anajinyonga nyonga tumbo. Anasema mama, tumbo nauma, tumbo mama. Sasa Sadam alihisi kuvurugwa maana anawapenda watoto wake kuliko kitu chochote. Hadiati haraka alienda kuchukua Panado akaleta ili imtulize mtoto. Sasa Aila alipoona Hadiati amekuja na dawa, alimvamia mwenzie kwa hasira, akaanza kumpiga kwa anasema, wewe mgumba usiyejua leba, umemlisha nini mtoto wangu? Leo si ilikuwa zamu yako kupika, sema umempatia nini, jibu kabla sijakuua. Sasa Sadam aliwaambia wake zake, akamwambia Aila kuwa tumwaishe mtoto wetu hospitalini kwanza au mengine baadaye. Sadamu alimbeba mwanae wakaenda kupanda gari kisha hao wakaondoka. Hadiati alienda kukaa sebuleni huku yale maneno aliyoambiwa na mke mwenzie akijirudia rudia kwamba we mgumba usiyejua lebo umemlisha nini mwanangu. Hadiati aliumia sana. Hadi akayakumbuka yale majibu aliyoambiwaga na Sharifu Mataka kuwa kinachokukuta hivi sasa ni hatima yako, hautokuja kupata mtoto maishani mwako hadi ule mtoto uliyemkatili bila hatia apone. Hadiati alilia sana. Aliinua mikono yake juu huku anasema, "E Mungu, kwa nini umenipa ili jaribu? Nipe mtoto na mimi jina langu libadilike nisiitwe mgumba tena." Hadiati alilia sana. Sasa kina Sadamu alipofika hospitalini, Sadamu aliwahi wodini kumpeleka mtoto. Wakati huo Aila aliingia chumba cha madaktari, yani cha daktari ambaye anamfahamu. Alipofika alimuomba dokta aje kumwangalia mwanae na aseme amepata allergy kutokana na kitu alichokula leo na pia tumbo limechafuka. Aila kuongea tu kwa mdomo pekee alimsikisha daktari 50,000 ya soda.
Baada ya muda dokta huyo alienda kumwangalia mtoto, akagundua kuwa hana tatizo lolote, ila kwa kuwa ameshapewa pesa ya soda alijua cha kuongea. Aliwaita Sadam na Aila ofisini kwake, kisha akajifanya kuuliza kwamba mtoto amekula nini usiku. Aila alijibu kuwa tulikula wali na samaki, sijui ni samaki wa aina gani. Dokta akajibu, oh, okay, basi huyo ndio kamdhuru mtoto. Kwanza imemchafua tumboni na pia inaonekana mtoto ana allergy na aina hiyo ya samaki, hivyo muwe makini. Basi daktari aliwaandikia dawa kisha wakarudi nyumbani usiku huo huo. Walimkuta Hadiat bado yupo sebuleni anawasubiria. Walipoingia ndani tu Hadiat aliuliza kwamba vipi za huko? Sadamu hakujibu kitu, alipitiza ndani kumlaza mtoto kwanza. Aila aliweka pochi kwenye sofa kwanza, kisha akamshikia kiuno mwenzie huku akisema, ndo nini? Ndo nini kutupikia vitu vya ajabu ili mtoto wangu aumwe? Sikia nikwambie, light labor ingekuwa rahisi basi hata wewe ungeweza kwenda, ila kwa kuwa ni ngumu basi naomba uwakome watoto wangu. Kama ndo unataka kuwatoa kafara hapa umebugi nakwambia. Kabla hadi hajajibu chochote, Sadamu alikuja akamwambia Aila ya kwamba simtetei mke mwenzio, ila katika ile hana kosa. Asingeweza kujua kama ile mboga ingemletea allergy mtoto, hivyo sitaki mzozo, tukalaleni. Basi mke mdogo akasema, he, baba wawili, ina maana wewe huoni kama huyu mwanamke akafanya kusudi? Nasemaje lolote likimkuta mwanangu basi hapa patachimbika bila jembe. Sadamu alimuingiza Aila ndani ili kuepusha mzozo. Alipoingia humo ndani hakutoka tena. Hadi alimsubiri mmewe ili wakamalize mipinduko yao. Lakini wapi, bwana hakutoka ng'o, licha ya kuwa ilikuwa ni zamu yake. Basi huku kwa Manka Kiza alikuja kurudishwa nyumbani mida ya usiku tokea alipotekwa juzi. Airudi akiwa ana majeraha sana na hata tembea yake ilikuwa ni ya kuchechemea. Alipofika ndani alianza kukusanya vitu vyake huku akiwa anakumbuka kila alichofanywa huku alikotoka. Tukumbuke mara ya mwisho kuna watu walikuja kumteka msikilizaji. Sasa ilikuwaje? Ni hivi. Baada ya Manka kutekwa siku ile na mke wa Matiko, alipelekwa sehemu ambayo hata hakuijua. Huku alipigwa na kufanyiwa kitendo cha kinyama na wanaume wawili, huku mke wa Matiko akiwa na rekodi na simu yake. Nikisema kitendo cha kinyama nadhani mtu mzima utakuwa umeshaelewa. Sasa baada ya kumaliza shughuli, mke wa Matiko alimwambia Manka kuwa nimefuatilia, nimegundua unatembea na mume wangu muda mrefu tu. Mume wangu anachelewa kurudi nyumbani kwa ajili yako wewe. Sasa hili nimekupa onyo tu. Nataka uende ukachukue kila kilicho cha kwako na uondoke pale. Laini yako uitupe, sitaki Matiko akupate tena. Endapo usipofanya hivyo, basi hii video niliyorekodi nitaivujisha kila mtu aione. Manka alipiga magoti kwa mke wa Matiko. Akasema ya kwamba hapana dada, usinifanyie hivyo tafadhali. Usinifanyie hivyo, nitaondoka pale. Baada ya hayo makubaliano ndo akarudishwa nyumbani kwake. Manka alikumbuka yote hayo huku akiwa analia sana. Alijiuliza aende wapi sasa? Akaona ni bora aende tu kwa Salome hivyo hivyo, maana pale ndio kwao, yani ndio kwao kwa babake mzazi. Japo kile alichokisikia siku ile kule mgawani kilimtisha kuhusiana na kifo cha ndugu yake, ila aliona ni bora aende hivyo hivyo, maana hana jinsi. Manka aliondoka usiku huo huo akaenda mjini kwenye ile kampuni anayofanya kazi Salome. Alipofika alimuulizia mlinzi, akaambia samahani kaka, Salome bado yupo? Mlinzi akasema hapana, ameshaondoka muda si mrefu. Manka akasema samahani, unaweza kunielekeza anapoishi? Akajibiwa sawa. Asa yule mlinzi alimuelekeza Manka nyumbani kwa bosi wake Salome. Manka alienda nyumbani kwa Salome kwa mguu tu, maana hata nauli hakuwa nayo. Alifika nyumbani kwa Salome saa 7 usiku. Manka alipofika aligonga geti bila kuitikiwa. Ikamlazimu alale hapo hapo nje ya geti. Asubuhi kulipopambazuka, mlinzi alifungua geti ili afagie nje, ndipo akashangaa kumkuta mtu amelala hapo nje. Alimwamsha akamwambia, wewe, hebu amka hapo bwana. Unawanga nini? Manka alikurupuka haraka pale chini akasema, samahani, jana usiku niligonga sana bila mafanikio, shida yangu ni Salome. Mlinzi alipiga simu ya mezani iliyopo ndani, akapokea dada wa kazi. Mlinzi akasema, halo, naulizia Madam Salome ameshaamka? Binti alimjibu hapana, bado amelala. Basi mlinzi akasema akiamka mwambie kuna mgeni wake hapa nje.
Dada wa kazi akasema, hebu mruhusu tu aingie, amsubirie kwenye bustani huko nje. Mlinzi akasema sawa. Basi mlinzi alikagua mfuko wa Manka akajiridhisha kuwa hana kitu cha hatari, ndipo alipomruhusu apite ndani. Manka aliingia ndani ya geti huku anashangaa uzuri wa hilo jumba. Ilikuwa ni nyumba kubwa tu ya ghorofa mbili. Basi kimoyomoyo akajisemea, hapa ndio kwetu, ni kwa marehemu baba yangu na mimi nina haki. Basi alikaa nje kwenye bustani ya kupungia upepo. Dada wa kazi alipomaliza kazi zake za usafi alienda zake sokoni kuemea. Salome aliamka asubuhi akaingia bafuni kuoga. Alipomaliza kuvaa alifungua mapazia ya dirisha. Sasa wakati anafungua dirisha, si ndo akamuona Manka amekaa nje sehemu ya bustanini. We. Salome aliogopa sana, maana akili yake ilimtuma ule ni mzimu. Alianza kuhema kwa hofu sana. Alikumbuka ile dawa aliyopewa na mganga ambayo aliambiwa kuwa ukiuona mzimu wa Manka basi afanye jambo huku ananena. Basi Salome alichukua kile kichupa alichopewa na mganga, haraka akatoka nacho hadi nje alipokaa Manka. Sasa Manka alipomwona Salome katoka nje, aliinuka akaanza kumsogelea ili amsalimie dada yake. Sasa Salome yeye alijua kwamba ule mzimu unamfanyaje, unamfuata. Kwa hiyo hapo hapo alimnyoshea ile chupa Manka, akaanza kusema yale maneno aliyoambiwa na mganga. Manka, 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 nilikuwa ili nikunyamazishe. Sasa kwa kuwa bado unanisumbua, mimi Salome nakufungia huu milele. Salome baada ya kuongea hivyo alikaa attention kusubiria ile dawa iliyopo kwenye kichupa ivute huo mzimu wa Manka. Wakati huo Manka alibaki amedua tu, maana aliyoyasikia na kushuhudia ilikuwa ni mapya kwake. Salome alipoona kimya airudia tena kusema yale maneno kwa msisitizo. Manka, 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 nilikuwa ili nikunyamazishe. Sasa kwa kuwa bado unanisumbua, mimi Salome nakufungia umilele. Ngoma ilibuma. Hakuna chochote kilichotokea. Dawa ilishindwa kufanya kazi kwa sababu yule aliyopo pale sio mzimu bali ni mtu halisi. Salome alianza kuogopa sana. Akajua huyu mganga akampatia dawa ya mchongo nini? Alianza kurudi nyuma huku anasema kwamba nisamee Manka, Manka nisamee, nisamee Manka kwa kuua mdogo wangu, ni tamaa tu ziliniponza. Naomba uniache niishi kwa amani Manka. Aliongea huku analia Salome bila kujua kuwa huyo ni Manka Kiza, sio mdogo wake Manka James. Manka alimtizama Salome huku chozi linamdondoka. Aliumia sana Manka baada ya kuona baada ya kujua kuwa ndugu yake alifanywa unyama kupita kiasi na huyo Salome ambaye dada yao. Salome yeye hakujua kitu, yale ndio tu kusema kwamba nisamee mdogo wangu, ni tamaa tu za mali ziliniponza, nisamee mdogo wangu, usinitokee tena tafadhali, naomba uniache niishi kwa amani. Manka Kiza hapo hapo alichekecha akili yake akapata wazo. Akasema kwamba mimi sikufa dada. Kuna watu walikuja walinifukua wakanikuta nipo hai. Kwa hiyo hapa nipo hai, sio mzimu mimi. Ila nashangaa hicho unachosema kuwa umeniua na unaniomba msamaha, mimi sikuelewi maana mimi sina kumbukumbu yote dada. Salome alishtuka sana baada ya kusikia hivyo. Alikumbuka ile siku waliofukia mwili wa Manka na yeye alikuwepo kabisa kushuhudia. Sasa akajiuliza, ina maana kuna watu waliona ndo wakamfukua au vipi? Sasa alimuuliza tena mdogo wake ya kwamba Manka ukufa? Manka akajibu ndio sikufa. Salome akasema unanikumbuka mimi? Manka akajibu sio sana, ila kwa mbali picha na kuja kuja. Salome akasema nani kakuleta hapa kama huna kumbukumbu? Manka akasema walionisaidia niliwaambia kuwa naitwa Manka Makombo, wakasema huyo mtu alikuwa maarufu na ana kampuni mjini, ndo akanileta ofisini siku ile ukanikimbia. Sasa msikilizaji, wakati huo yule binti wa kazi alikuwa ndo anarudi kutoka kuemea. Sasa Manka alimuita yule binti, akamwambia nipelekee hii mizigo yangu chumbani. Yule binti wa kazi alimtazama bosi wake Salome kwanza. Salome hakuwa na usemi zaidi ya kuitikia tu. Salome alikimbilia ndani kwake haraka sana, akamwacha Manka hapo bustanini. Alipofika alijifungia mlango huku anahema sana. Akaanza kukumbuka zamani Manka alivyokuwa anamtokea na kupotea kama mzimu. Lakini sasa hivi amekuja kama mtu. Aliogopa sana Salome. Akajiuliza kwamba ina maana Manka hakufa? Kivipi huko hapa sasa? Au ananichezea mchezo mbaya ili anilipize kisasi chake? Au atakuwa ni mzimu? Salome alijiuliza maswali mengi bila kupata majibu. Alichukua simu akampigia Mistina huku anahema sana. Akasema, "Hello Mistina, hebu naomba utumie namba za yule babu wa Tanga." Mistina akauliza, vipi, kuna kitu umesahau? Salome akasema, nitumie bwana sasa hivi Tina. Tina akasema sawa, ila nahisi haupo sawa, tuonane basi kwanza Salome. Salome akajibu sawa. Sasa msikilizaji, Manka Kiza alibaki pale nje huku anawaza. Akasema, Salome ni mtu hatari sana. Nikisema mimi ni pacha wa Manka ataniua na mimi.
Ili hali hakuna anayejua kama tumezaliwa mapacha. Basi nitaishi hapa kama Manka James wa hapa ili nipate haki zangu na pia niweze kumdhibiti Salome aliyemuua pacha wangu. Acha kwa sasa nijifanye mimi ni Manka James, ila sina kumbukumbu ili nisije kugundulika. Basi bwana aliinuka akaingia ndani, akaelekezwa chumbani kwake na dada wa kazi. Manka alipoingia chumbani alikuta kuna vumbi sana, kuonyesha ni chumba ambacho hakijatumiwa muda mrefu. Kulikuwa kuna picha ya Manka James ukutani. Manka Kiza alitazama ile picha dada yake hadi chozi limdondoka alipokumbuka kuwa Salome ndio kamuua. Alitoa ile picha ukutani akaanza kuifutafuta vumbi huku machozi yanamtoka. Akasema kwamba pacha wangu umezima kama mshumaa bila kuonana mimi. Tumefanana sana sura hadi jina, wote tunatumia jina moja la bibi yetu. Kwa sasa acha niishi kama wewe ili iwe rahisi kwangu kukubalika hapa. Ila nakuahidi kifo chako hakitoenda bure, nitalipa kisasi chako. Basi Manka aliibusu ile picha ya ndugu yake kisha alirudisha pale juu. Kulikuwa na funguo juu ya dressing table. Manka Kiza alipotazama zile funguo aligundua kuwa ni wa kabati ambao ulikuwa humo ndani. Manka alifungua hilo kabati akakuta vitu vya Manka ambavyo vilifungiwa humo, ikiwemo manguo yake, manukato ambayo yalikuwa yameshaharibika na viatu vyake. Sasa upande mwingine, baada ya Glory kufikishwa hospitalini, alifanyiwa vipimo tena. Daktari aliwaita Choki na mama yake, akamwambia kuwa baada ya kufanya vipimo iligundulika kuwa Glory ana maambukizi kwenye kibofu chake. Hii ni kutokana na bakteria wengi waliozaliana. Choki alishangaa akamuuliza daktari kuwa hii hali inasababishwa na nini? Daktari alijibu kuwa kwa kawaida hii hali inasababishwa na bakteria wanapokithiri kwenye kibofu. Mtu hupata maambukizi haya ambayo ikitokea mgonjwa hatotibiwa kwa haraka, basi kuna uwezekano wa kupata saratani kwenye kibofu. Chanzo cha tatizo hili ni kubana haja kwa muda mrefu au siku nzima. Choki aliumia sana baada ya kusikia hivyo. Mama Choki aliuliza kwamba kwa hiyo inakuwaje, kuna tiba dokta? Dokta alijibu ndio, tutamlaza hapo hospitalini kwa muda huku akipatiwa sindano za masaa na tiba nyingine. Alafu kingine, mnapaswa kuzingatia usafi wa huyu mtoto, hasa kwenye nguo zake za ndani, maana hali ni mbaya hadi ana vidonda sehemu zake za siri. Mama Choki alimshukuru sana daktari, kisha alimshika mwanae mkono wakatoka nje. Choki alijiuliza, ina maana Subira huwa hamwangalii mtoto hadi ameharibika kiasi hicho? Mama Choki alimsihi mwanae atulie, asimuulize mkewe kutokana na hali yake. Choki alimwambia mama yake abaki hapo hospitalini ili yeye arudi nyumbani kuchukua bima ya mtoto maana kaisahau. Mama Choki alijibu sawa. Sasa njia nzima Choki alikuwa anawaza kuhusu mtoto wake. Alikumbuka daktari alivyosema kuwa yani ingechelewa kidogo tu basi mtoto alikuwa na uwezekano wa kupata saratani ya kibofu. Hiyo ilizidi kumuumiza Choki. Alipokaribia nyumbani kwake, kuna jirani yake aliyeitwa Mama Upendo. Alimsimamisha Choki wakasalimiana, kisha akamuuliza kuwa nimesikia Glory anaumwa. Choki akasema ndio, na hapa tumemrudisha hospitalini amelazwa. Sasa Mama Upendo akasema nini yani nini chanzo nini shida? Choki akajibu ana matatizo tu kwenye via vya mkojo. Mama Upendo akaguna akasema makubwa. Choki akasema kuna shida yote jirani? Mama Upendo akasema hivi nikuulize swali Choki, Subira ndio mama mzazi wa Gloria? Choki akasema hapana, ila kiukweli yeye ndio kamlea tokea akiwa mdogo, hivyo ni zaidi ya mama yake. Mama Upendo akasema Choki, ongea na mkeo basi, amuone Glory kama mwanae kama alivyokuwa akimuona awali. Mimi ni jirani, kutwa nilikuwa nasikia anampiga sana mtoto. Glory akijisaidia anaburuzwa hadi chooni na kipigo. Ukute ndio maana mtoto alikuwa anabana mkojo, kwa maana anaogopa akikojoa atapigwa. Matokeo yake ndio hayo. Haya, uguza pole. Mama Upendo alirudi ndani kwake. Choki alibaki ameduaa, hakuamini kila alichoambiwa na mama huyo. Alikasirika kupita kiasi, kwa maana alijua kwa nini mwanae amepata shida zote hizo. Choki aliporudi nyumbani alimkuta Subira akiwa kafungulia mziki wa taarabu huku anacheza. Mkononi alikuwa na kibakuli tu chenye udongo bwana. Choki alienda kuzima ule mziki, kisha akamuuliza Subira kwamba mke wangu, una raha gani ya kucheza mziki ikiwa mwanao Glory anaumwa? Subira akasema jamani Choki, na hamu ya kufanya hivyo, unaijua hali yangu vizuri, tafadhali usinizuie. Choki hapo aliunganisha na kila alichoambiwa na jirani, akaona kuna ukweli hivi. Subira hakuonekana kujali chochote kuhusu Glory. Mimba yake ilimfanya amchukie sana Glory kiasi kwamba anapokuwa hayupo nyumbani kama hivyo basi yeye anafurahi. Choki alitamani kumuuliza Subira kuhusu aliyoyasikia kwa mama Upendo, ila aliona akianzisha hiyo mada anaweza kumpiga mkewe akamuumiza, na ili hali ni mjamzito. Kwa Kwa hiyo akaamua kujikaza tu kiume na kunyamaza kimya. Sasa upande wa Hadiat aliona mumewe Sadamu anampendelea sana mke mwenzie Aila kwa sababu wamezaa watoto. Yaani ilikuwa kila anachosema Aila ndio kinakuwa hivyo hivyo humo ndani. Hadiat alifanya maamuzi magumu, akaamua kurudi tena kwa Sharifu Mataka. Alipofika alisema kwamba Sharifu, nimerudi tena, shida yangu mimi ni kupata mtoto, nataka niwe mama ili mume wangu anipende na mimi. Sharifu Mataka alimwambia Hadiat ya kwamba nilikuambia kuwa hii ni karma. Huwezi kumuumiza mtoto asiye na hatia alafu wewe ukaipata furaha. Kama unataka kupata mtoto basi safisha kwanza hii dhambi kubwa maishani mwako ambayo umeifanya. Hadiat alijikuta anaangusha machozi huku anasema ya kwamba kwa mateso ninayoyapata kwenye ndoa yangu basi nipo tayari kufanya chochote ili nipate mtoto na mimi. Basi yule Sharifu aliushika mkono wa Hadiat akaanza kusoma. Wakati Sharifu anasoma, Hadiat alikuwa analitaja jina lake na la mama yake. Sasa baada ya muda Sharifu alifumba macho akamwambia Hadiat ya kwamba nenda kaifukue nguo ya yule mtoto ulioifukua ambao uliifukia kule makaburini uilete hapa. Hadiat akasema, mganga, ni miaka mingi sana imepita, nitapata wapi? Mganga akasema fanya uipate Hadiat, kwa maana hiyo ndio tiba ya yule mtoto apone ili na wewe uweze kuzaa. Basi Hadiat aliaga akaondoka zake. Sasa baada ya Hadiat kuondoka, Sharifu alibaki anamtazama Hadiat huku anatingisha kichwa kwa kumuonea huruma, kwa maana kuna kitu kibaya amekiona pale alipofumba macho kumuhusu Hadiat, ila hakutaka kumwambia. Hadiat njia nzima alitembea huku anawaza hiyo nguo alifukia makaburi ya wapi, kwa maana unajua ni miaka mingi imepita na kashasahau. Sasa baada ya kurudisha kumbukumbu vizuri nyuma, ndo alikumbuka ni wapi walipoifukia ile nguo. Hadiat alisema kuwa kesho nitaenda kuifukua ile nguo, nishakumbuka mahali ilipo. Sitaki kupoteza muda, nataka nipate mtoto na mimi. Naamini huko aliko Choki atakuwa ameshashika adabu vya kutosha kwa hilo pigo ambalo nilompiga mwanae. Hata akipona ni sawa tu. Basi Salome alienda kutana na Mistina bwana. Mistina alimwambia Salome ya kwamba hebu naomba uniambie kwa kirefu kinachokusibu, maana nakuona kabisa upo sawa. Salome akasema, Mistina, mie nimekuambia nataka unipe namba za babu niongee naye. Salome baada ya kuongea hivyo, Tina akasema, hebu naomba uniambie mie. Unajua mie ni kama ndugu yako. Nini kinakutatiza au kivuli cha mdogo wako Manka uliyemuua bado dawa haijafanya kazi? Salome alishtuka sana baada ya kusikia hivyo. Ajiuliza kichwani, huyu kajuaje kama nimemuua mdogo wangu? Mistina alimwambia Salome kuwa usiwe na hofu. Mie nilisikia siku uliokuwa unamsimulia mganga, na ndio maana ukaona tokea siku ile sikuwa sawa kabisa. Salome akasema, Mistina, nakuamini sana. Hiyo basi naomba hili libaki kati yetu, mimi sitaki tuongelee tena hili jambo. Basi Mistina alimsogelea Salome karibu zaidi, kisha akamshika mkono wake. Kisha akamwambia kwamba Salome, hebu nifanye mimi niwe rafiki yako. Hii ni kusaidia kubeba mizigo moyoni mwako. Sijui kama ulichofanya ni sahihi au sio sahihi, ila nataka ujue kuwa nipo upande wako Salome. Basi Salome hakutarajia kusikia maneno kama hayo kutoka kwa Mistina. Akamuuliza, kweli upo upande wangu hata baada ya kujua mimi nilimuua mdogo wangu? Tina akajibu, ndio. Unajua nini? Nilipokuwa sekondari nilishuhudia mama yangu anamuua baba kwa kumchoma na kisu. Hiyo hali ilinitesa sana. Kikweli nilimchukia sana mama yangu na nitamani kumfunga. Lakini nilipokuja kukua zaidi nilibaini kuwa yani kila anayeua ana sababu na mama yangu alikuwa sahihi. Salome akasema, Mistina, kwani baba yako alifanya nini hadi mama yako akamuua? Hapo sasa Tina alijinamia, chozi likaanza kumtoka. Akasema ya kwamba baba yangu alimwambukiza mama yangu maradhi sababu ya umalaya wake, hakumpa hata elimu ya kutumia dawa. Tulikuja kujua baada ya baba kuanza kuumwa. Mama kwa hasira ndo alichukua huo uamuzi mgumu sana. Salome akasema, oh, pole sana Tina. Tina akasema, Salome, ndio maana mimi sitaki kukuhukumu na wewe sababu najua una sababu ya kufanya hivyo. Salome akajibu, ni kweli Tina unachosema. Babangu James Makombo alitafuta mali na mamangu mimi, ila baadaye alipofanikiwa alimfukuza mamangu bila hata nauli, akaja kumuoa mama yake Manka. Kikweli nilikuwa naumia sana kuona yani na share mali sawa sawa kabisa na Manka ikiwa mama yake hakushiriki kuzitafuta. Kibaya zaidi, baba kabla hajafa ndo alimpa ukurugenzi wa kampuni Manka na usimamizi wa mali zote, huku mimi dada mtu nikiwa nipo. Niliumia sana Tina.
Tina akasema, oh, pole sana Salome. Kwa sasa kila kitu kimeshaisha au dawa uliopewa haijakusaidia bado? Yaani bado mzimu wa Manka unakutokea? Salome akaguna akasema, hili la sasa ni kubwa zaidi Tina. Manka karudi nyumbani na anasema hajafa ila kapoteza kumbukumbu. Tina alishtuka akasema, nini? Manka hakufa? Salome akasema, ndio, yupo nyumbani kwa sasa. Sijui hata nifanye nini mimi. Sielewi kafufuka au ni mzimu wake unanichezea akili tu, au kweli hakufa au hana kumbukumbu. Yaani Tina mimi sielewi, nisaidie jamani. Aliongea Salome huku kachanganyikiwa. Asa Tina aliwaza kwa upana hilo jambo, kisha akasema kuwa niliwahi kusikia kuwa mtu ikitokea amezikwa akiwa bado yupo hai, basi akifufuka huwa hana kumbukumbu vizuri au mwendawazimu. Sasa nahisi huenda huyo mdogo wako hakufa bali alizimia tu, na ndio maana kawa hivyo. Kwani ulihakikisha kuwa umemuua siku ile? Basi Salome alianza kukumbuka ilivyokuwa siku ile. Yule boyfriend wake Salome ambaye ni Chris alikuwa ni daktari. Huyo ndo aliyekamilisha kazi yote ya kumuua Manka hospitalini alipoenda kujifungua. Baadaye waliubeba mwili wa Manka wakaenda kuufukia. Kwa hiyo Salome baada ya kukumbuka hivyo alisema ya kwamba sikushuhudia pindi Manka anauliwa, ila niliuona mwili wake, hakuweza kuhema wala kufanya chochote, naamini alikufa. Alafu kingine kinachonitatiza, mbona mwanzoni aliweza kuja kwangu kama mzimu na kupotea? Sasa kama hakufa kwa nini alikuwa mzimu? Msikilizaji, hilo ni swali ambalo liliwakosesha majibu wote wawili, walibaki njia panda. Sasa kule nyumbani, msikilizaji, Manka Kiza alipofungua kabati la Manka mwenzie alikuta mafurushi ya nguo, maviatu, album za picha, dari na kadhalika. Alimuita dada yake wa kazi, yani alimuita dada wa kazi sasa aje kufanya usafi chumbani, kisha yeye alichukua zile album za picha za ndugu yake akaenda nazo sebuleni kuziangalia. Manka alizipitia zile picha akaona jinsi Manka James alivyopendelea kuvaa na muonekano wake kwa ujumla. Manka Kiza akajisemea kwamba inabidi na mimi nijiweke hivi hivi kama yeye ili nisishtukiwe. Sasa alipozidi kufungua album alikutana na picha ambayo ilikuwa ya peke yake, yani imechomekwa katikati ya album. Manka alitazama ile picha akaona ni ya pacha wake, yupo na mwanaume tena kwenye pozi matata, yani kama linaonyesha ni kapo fulani hivi. Manka alijisemea bila shaka huyu atakuwa ndio alikuwa mpenzi wake. Alipotizama nyuma ile picha ilikuwa na maandishi yaliyosomeka hivi, Dad and Mom Glory to be. Manka alijikuta anatabasamu huku anasema, oh jamani, inaonyesha walikuwa na ndoto ya kuja kupata mtoto wa kike wamuite Gloria. Basi Manka aliendelea kuangalia ile album iliyokuwa na picha. Sasa upande wa Choki airudi na bima ya mtoto hospitalini ili huduma ziendelee. Alimwambia mama yake arudi nyumbani akakae na subira, yeye atalala hapo. Basi Gloria aliendelea kupatiwa matibabu, ila kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda hali yake ilianza kuwa mbaya zaidi ya pale. Mida ya usiku wa manane, Choki alikuwa akasinzia kwenye viti tu vilivyopo sehemu ya kusubiria wagonjwa. Ghafla alishtuka baada ya kusikia kuna kitanda kinapitishwa hapo mbele yake. Alipoangalia vizuri aliona ni kitanda alicholala mtoto wake. Choki akauliza, vipi, mbona mnamtoa wodini? Nesi mmoja alimjibu kwamba samahani, tunamhamishia ICU kwa uangalizi zaidi. Choki alitoa macho hatari. Aliuliza, kwani kuna kitu kingine zaidi ya lile tatizo tuliloambiwa au mnanificha kitu? Choki hakujibiwa kitu na wale manesi wakaendelea na safari yao. Basi Choki aliwafuata nesi waliokuwa wanasukuma kile kitanda huku akiwaambia, jamani, huu mtoto ni mdogo sana, tafadhalini sana, hawezi kufikia huko, naombeni mumsaidie mtoto wangu. Aliongea Choki hadi chozi lilianza kumdondoka kwa uchungu. Nesi alimjibu kuwa asiwe na hofu, kwa msaada wa Mungu mtoto atakuwa sawa. Basi baada ya Gloria kuingizwa ICU, daktari alikuja kumwangalia ili ajue nini hasa kilichomzidia Glory hadi kwa vile. Daktari kila alipochukua kipimo cha damu aliona tatizo ni ile lile la bakteria ambalo sio sababu ya kumfanya mtoto kwa vile. Daktari ilibidi aagize Gloria afanyiwe kipimo maalum ili ajue zaidi nini chanzo cha mtoto kuwa katika hali hiyo. Sasa Choki aliitwa akaambiwa kuwa mtoto anahitajika kufanyiwa kipimo kikubwa, ila kwa bahati mbaya hicho kipimo hakipo kwenye bima, kinatakiwa kulipiwa pesa taslim 500,000. Choki alihisi kuchoka. Aliyafikiria maisha yake ambayo kwa sasa na duka kama lile la Mangi tu ndo kajiajiri hapo. Sasa hiyo 500,000 ataitoa wapi? Choki alikumbuka kuwa ana pesa zake za mauzo ambazo alikusanya wiki hii ambapo aliona hizo ndio zinaweza kumsaidia kwa sasa, alafu mengine watajua baadaye. Basi bwana, asubuhi Choki airudi nyumbani akawaambia mama yake na mkewe kuhusu hilo ambalo limejitokeza. Mama Choki alimuunga mkono mwanae kuwa atumie pesa aliyokuwa nayo kwa mtoto. Ila kwa upande wa Subira yeye hakuliafikiri jambo. Akasema kwamba mume wangu, duka letu ndio kwanza tunajitafuta yani. Pesa zote tulikuwa tunajenga kinyumba chetu hiki cha vyumba viwili. Sasa hivi tena tutoe 500,000 nzima sababu ya kipimo tu. Vipi kama baada ya kupima afu kusionekane kitu, pesa zitakuwa imeenda bure? Choki alimtazama mkewe kwa mshangao. Hey, yani duka na mtoto, inaonekana mtoto hana thamani kuliko duka. Hasira zizidi kumjaa. Alimuuliza mkewe kwamba hivi umekuwaje wewe? Mbona umebadilika sana, sio yule ambaye tulifahamiana miaka 10 nyuma? Hivi leo hii wewe ni wa kumfananisha Glory na biashara? Yaani unajali, kwamba unajali sana biashara kuliko mtoto, si ndio? Subira akasema mimi sina maana hiyo Choki, la akaambia nyamaza kimya. Basi Choki aliingia ndani, akachukua pesa alizokuwa nazo 500,000, kisha akarudi hospitalini. Alipofika alienda kulipia hicho kipimo haraka ili mtoto wake afanyiwe, yani apewe matibabu. Basi kwa upande wa Hadiati bwana, baada ya kuambiwa na Sharifu Mataka kuwa ili apate mtoto inabidi kwanza aondoe laana inayomtafuna, ahakikishe anamponya Glory ambaye alimfanyia ubaya pasipo hatia. Siku hiyo Hadiati alipanga usiku aende kule makaburini ili akafukue kile kidudu, yani ile nguo ya Glory ambayo alifukia miaka mingi iliyopita baada ya kumfanyia dawa. Hakutaka kupoteza muda, maana shauku yake kubwa ni kupata mtoto. Siku hiyo ilikuwa ni zamu ya Aila kulala na mme, hivyo akaona aitumie hiyo nafasi vizuri. Sasa ilipofika usiku wa kama saa 5 hivi, Hadiat alimpigia simu dereva bodaboda akamwambia amfuate. Hadiat alitoka kwa kunyata ili Sadam na Aila wasisikie. Alitoka hadi nje ya geti akapanda bodaboda, kisha alimuelekeza dereva pa kumpeleka. Ulikuwa ni mwendo wa lisaa zima hadi kufika huko. Walipofika, Hadiat alimwambia bodaboda amsubirie barabarani, kisha yeye taratibu alianza kuongoza njia iliyoelekea kwenye makaburi huku anatetemeka sana. Alipokaribia kufika kwenye hayo makaburi, Hadiat alishangaa, maana alikuta kumejaa sana tofauti na siku aliyokuja kufikia ile nguo. Alijiuliza ni wapi alipofikia mabaki ya ile nguo ya Glory. Alijiuliza huku anaangaza huko na huko, hakufanikiwa kujua ni wapi, maana unajua ni miaka mingi imepita, hivyo kumebadilika. Basi Hadiat alijikaza akazunguka kote, huku sasa anatetemeka kwa hofu. Ghafla alisikia nyayo za mtu nyuma yake zinamkaribia. Hadiat alipogeuka hivi hakuona mtu. Sasa akahisi labda ni mawenge yake tu. Hajakaa vizuri akasikia mtu kamchapa kibao mgongoni. Hadiat alipiga kelele akasema mama, huku anakimbia. Alipofika barabarani alipanda bodaboda haraka haraka, akaambia dereva waondoke faster. Asa boda aliwasha chombo wakarudi hadi nyumbani. Hadiat alifika nyumbani akiwa hoi tabani. Wakati huo Aila aliamka akaenda sebuleni kunywa maji. Alipomaliza alizima taa akawa anarudi kulala. Ila alisikia kama geti inafungwa hivi. Aila alienda kuchungulia dirishani akashangaa kumuona ni Hadiat akiwa ndio anafunga geti polepole ili asipige kelele. Aila akajiuliza, muda huu anatoka wapi huyu mke mkubwa? Ngoja nikamwamsha Sadam. Basi Aila airudi chumbani. Alipotaka kumwamsha mmewe, nafsi ilisita, akasema nikimwamsha nitamwambia nini? Na je ataniamini? Inaonekana Hadiat anamsaliti mme wetu. Sasa napaswa kumfuatilia kimya kimya kwanza ili nimfumanie ndio nije kumuonyesha Sadam. Mbwa mkubwa yule. Kwa jambo hili la umalaya lazima nimtoe humu ndani. Ngoja tu aingie kwenye 18 zangu. Kumbe ndio kazi yake. Basi Aila alipanda kitandani akalala. Asubuhi Manka Kiza, msikilizaji, alienda dining room akamkuta Salome anakunywa chai. Salome alipomuona Manka alishtuka, yani alipatwa na kiwewe. Manka akamuuliza kwamba bado tunaniogopa dada? Salome akasema hamna, ni kwamba tusijazoea hali hii. Sasa Salome alitaka kuinuka ila Manka alimwambia kwamba wewe kaa tu umalizie chai yako, kaa tu. Manka naye alikaa mezani akaanza kunywa chai. Manka alimuuliza dada yake ya kwamba toka nirudi hujaja hata kuniona chumbani kwangu dada, kwa nini? Salome akasema yani bado tu sijaamini kama upo hai Manka. Kiukweli nakuogopa Manka, nahisi kama yani unataka kulipa kisasi juu yangu kwa vile nilivyojaribu kukuua. Mimi najua tu wewe ni mzimu. Manka kwanza akacheka. Kisha akaambia kwamba hivi ni kisasi gani unaongelea? Maana mimi sikumbuki kitu chochote, nashangaa tu nasema sijui kuua, mara sijui nisameo, mara sijui ni mbona sielewi dada Salome. Msikilizaji, Manka alikumbuka wakati Anakagua kabati la Manka James alikuta dari, na aliposoma ile dari aligundua kuwa Manka alikuwa ndo mkurugenzi wa kampuni hiyo ya baba yao ambaye ye Manka aliteuliwa na mzee Makombo kabla hajafa. Sasa Manka alimwambia Salome ya kwamba dada, naomba unipe kila kitu changu ikiwemo gari yangu, pia nataka kurudi kazini kukaimu nafasi yangu. Sina ninachokumbuka, hivyo nitatafuta mtu wa kunisaidia ofisini. Basi Salome alishtuka baada ya kusikia hivyo. Kitu kilichomfanya amuue mdogo wake ni mali na hicho cheo kikubwa cha ukurugenzi alichokuwa nacho kwenye kampuni. Sasa aliona kama mambo yameanza upya. Salome alimjibu kuwa mdogo wangu, kwa nini kwanza tusihangaikie masuala ya matibabu yako ili kumbukumbu zako zikae sawa, ili hata ukija kurudi kazini uweze kufanya kazi vizuri, maana kwa sasa huna kumbukumbu, hivyo huwezi kufanya kazi vizuri. Isitoshe watu wanajua wewe ulishakufa, kurudi tena ofisini sio jambo zuri, inaweza kuleta tafrani na kusababisha kukosa soko la bidhaa zetu. Baada ya kusema hayo, Salome aliondoka zake. Manka alibaki anamsindikiza Salome kwa macho hadi alipoondoka. Manka Kiza alitoa simu yake iliyokuwa kwenye mfuko wa suruali huku anacheka. Kumbe bwana Manka alikuwa ametegesha simu imerekodi mazungumzo yao yote. Manka alianza kusikia hiyo voice huku moyoni anajisemea kwamba yes, nimependa ulivyokiri mwenyewe kuwa ulimuua pacha wangu Manka. Huu ndio utakuwa ushahidi wangu muda sahihi ukifika. Lazima nikuangushe Salome, yani utalipia kwa kumuua pacha wangu. Kwa sasa acha kwanza nikusanye kila kitu kutoka kwako Salome, hadi uje kujua mimi ni Manka mwingine. Na mpaka utakapokuja kujua mimi ni Manka mwingine, utakuwa umeshachelewa. Basi Manka aliendelea kunywa chai. Ilisikika hodi kutoka nje. Manka alichungulia akaona ni mbibi muuza mboga akiwa na beseni lake kichwani, ambaye karuhusiwa na mlinzi aingie ili kuweza kuuza mboga. Sasa Manka alimuita dada wa kazi aje afungue mlango anunue mboga, ila kwa bahati mbaya binti wa kazi alikuwa bafuni anasafisha, hivyo hakusikia. Sasa Manka alichukua buku, yani shilingi 1000, akatoka nje ili akamuungishe huyo bibi mafungu ya mchicha. Yule bibi alipomwona tu Manka alishtuka sana hadi mboga zilimwagika. Manka alimwambia kwamba usiogope bibi, jitulize. Yule bibi akasema, Manka, si ulikufa wewe? Au wewe ni mdogo wake? Manka akamjibu, ndio mimi, ila nilikuwa tu kwenye hali mbaya. Kwa sasa nimerudi, utanisamee maana mimi sikumbuki kitu, hata wewe mwenyewe sikukumbuki maana sina kumbukumbu tena. Yule bibi akasema, oh jamani, mimi ni Mama Manga, nimekuwa nikileta mboga hapa kwenu tokea mkiwa mnasoma. Tena wewe nilikuwa nakukuta hapa nje unacheza na huyo shoga yako wa nyumba ya jirani yule Najma. Manka akasema, ah, kumbe. Bibi akasema, ndio. Yaani nilisikitika sana nilivyosikiaga umeondoka duniani sababu ya uzazi. Halafu mtoto akabaki, aisee, Mungu ni mwema sana. Sasa Manka alishtuka sana baada ya kusikia hiyo sentensi ya huyo bibi kwamba nilisikitika sana nilivyosikiaga umeondoka duniani sababu ya uzazi afu mtoto akabaki. Du, Manka alijiuliza, mtoto? Ina maana Manka James kaacha mtoto? Manka alinunua mboga za majani, kisha yule muuza mboga aliondoka. Manka alirudi ndani huku anakumbuka tu kila alichotoka kukisikia kutoka kwa bibi muuza mboga kwa ndugu yake, yani kwamba ndugu yake aliacha mtoto. Sasa Salome alipofika kazini bwana, alikutana na rafiki yake ambaye ni Tina, akamuelezea kuwa Manka anataka kurudi kazini. Tina akasema atarudi vipi kazini ikiwa hana kumbukumbu na isitoshe kawezaje kukumbuka kama kuna kampuni wakati kasema hana kumbukumbu? Salome akasema nahisi huu ni mzimu wa Manka, ila anajaribu tu kujifanya kama binadamu. Ni wazi ataniua huyu, naogopa sana Tina. Tina akasema, Salome, lakini una uhakika kweli kuwa Manka alikufa? Salome akasema, ndio Tina, mimi na uhakika, ndio maana nashangaa kumuona huyu. Tina akasema, basi tumpigie simu babu wa Tanga ili atusaidie. Salome akasema sawa, twende tukaongelee kwenye gari kwa usalama zaidi. Msikilizaji, kumbe nje ya mlango wa ofisi alikuwepo yule Najma akiwa kabeba faili alilokuwa anaileta kwa bosi wao Salome. Najma alishtuka sana baada ya kusikia kile kilichoongelewa mle ndani kati ya Salome na Tina. Najma alirudi ofisini kwake huku anahema sana. Alijiuliza, Manka yupo hai, ni mzimu, Salome kamuua. Ni vitu gani hivi nilivyovisikia mimi? Najma hakuamini kile alichokisikia, yani kilimvuruga akili. Msikilizaji, tukumbuke ya kwamba Najma alikuwa ni rafiki wa Manka James toka utotoni na wanakaa jirani. Tukumbuke hilo sana msikilizaji. Sasa Najma baada ya kusikia hayo aliamua kuchukua vitu vyake akaondoka zake nyumbani, maana hakuwa sawa tena. Basi bwana, huku kwa Hadiat asubuhi alipoamka alikuwa na mawazo sana juu ya kile alichokutana nacho jana kule makaburini.
Alipata wazo la kumpigia simu Sharifu Mataka. Sasa alichukua simu yake akatoka zake nje ili mtu yoyote asimsikie wakati anaongea. Sasa wakati anatoka nje, mke mwenzie Aila alikuwa jikoni anapika chai. Basi alipomuona Hadiati ametoka nje, alikumbuka jana usiku alivyomuona wakati anarudi kwa kunyata, akajiuliza kwamba huyu anaenda wapi huyu? Napaswa kumfuatilia huyu maana nahisi anamsaliti mume wetu. Nikiupata ushahidi tu namng'oa humu ndani. Basi bwana Aila aliinuka akawa anamfuata Hadiati nje, ila alipofika karibu na getini, kabla hajafungua geti, alimsikia Hadiati anaongea na simu kwa sauti ya chini sana. Basi alijibanza hapo kwenye ukuta akaanza kumsikiliza. Hadiati alipokuwa nje aliamini hakuna anayemsikia, akampigia simu Sharifu akamwambia kuwa jana nilienda kule, ila kiukweli niliogopa sana, nimeona vitu vya ajabu. Naomba kama kuna kitu chochote unaweza kunifanyia ili nisione mauzauza, basi nifanyie ili niweze kutoa kile kitu. Sharifu alimjibu Hadiati kuwa unatakiwa kujikaza, hayo mauzauza ni kawaida kuyakuta sehemu kama hizo, hakuna cha kukudhuru, wewe fanya kazi yako. Binti akasema sawa, nitaenda tena leo. Basi bwana, baada ya maongezi Hadiati alikata simu. Aila kule ndani alipomaliza kusikiliza umbea, alikimbilia ndani haraka kabla Hadiati hajamfuma. Hadiati alipomaliza kuongea na simu alirudi ndani huku akiamini hakuna aliyemsikia. Sasa huko kwa Choki, baada ya Choki kufanya malipo, Glory aliingizwa kwenye kipimo maalum cha CT scan ili aangaliwe nini kinachomsumbua. Baada ya muda kupita, Glory alitolewa kwenye hicho kipimo. Daktari akaangalia majibu ya kipimo cha CT scan ila hakuona tatizo lolote. Daktari hakuelewa nini shida, kwa maana mtoto hali yake sio nzuri na hakuna kilichoonekana kuwa ndio chanzo cha hali yake kuwa vile. Sasa daktari alimuita Choki ofisini kwake, akaambia kwamba tumemuingiza mtoto kwenye kipimo maalum cha CT scan, ila kwa bahati mbaya hatukuona tatizo zaidi ya lile tu ambalo nililokuambia mwanzo. Choki akasema, dokta, ina maana shida ile ya maambukizi kwenye kibofu ndio imesababisha mwanangu kuwa vile? Dokta akajibu, hii hali ya Glory si hali ya kawaida. Kwanza kabisa Glory ni mtoto ambaye ana udhaifu kwenye ukuaji wake, ndio maana hadi leo hii ana miaka 9 ila bado tu anatambaa na wala haongei vizuri. Mimi nidhani atakuwa na shida iliyopelekea kuwa hivi alivyo, lakini katika vipimo vyangu mimi sijaona kama ana udhaifu wowote kwenye ubongo na fahamu zake kiasi kwamba asiwezi kukua kama inavyostahili. Na sasa Glory ana hali mbaya. Hii hali hakuna ugonjwa ulioonekana kwenye CT scan bro. Lakini mimi nahisi kuna kitu hakipo sawa hapa. Hebu mjaribu upande wa pili. Choki alijikuta anadondokwa na chozi baada ya kuambiwa hivyo. Alitoka ofisini kwa daktari huku anakumbuka ile maneno aliyoambiwa na daktari muda mchache uliopita. Choki kila alivyowaza alibaini daktari kaongea kitu cha ukweli, maana Glory ana udhaifu kwenye ukuaji wake na maradhi ambayo ni kwenye vipimo hayaonekani. Sasa alikuja mama Choki kuleta chakula, akamkuta mwanae amejinamia huku anawaza na kuwazua yale yote ambayo aliambiwa na daktari. Mama Choki alimuuliza mwanae ya kwamba vipi baba, mbona umejinamia eh? Mjukuu wangu yupo sawa? Choki aliinua uso wake huku anapangusa machozi aliyokuwa anamtoka. Alimsimulia mama yake kila kitu alichoambiwa na daktari. Sasa mama Choki alimuuliza mwanae kwamba Choki, unakumbuka niliwahi kukwambia toka mtoto alivyokuaga mdogo kuwa huenda kuna kitu kimesababisha umlete huku tumtazame, ila ulinikatalia ukasema ndivyo alivyo. Choki akasema, mama, bado mimi siamini. Hivi ni nani anayeweza kunifanyia uswahili eh? Nani ambaye anaweza kumfanyia uswahili mtoto mdogo kama huyu? Hapana, itakuwa tu ni hicho kipimo akijaonyesha vizuri mama. Basi mama Choki aliona mwanae bado yupo gizani. Alimwachia chakula hapo akamuaga kuwa anaenda kijijini kwao mara moja. Mama Choki alienda kwa wakala akatoa viakiba vyake, kisha huyo akapanda magari ya kwenda kijijini kwao. Njia nzima mama Choki alijilaumu sana, akaona alifanya ujinga kumsikiliza Choki kipindi kile. Huenda yeye angehangaika basi mjukuu wake angeshakuwa sawa kama kweli amechezewa. Sasa Salome na Tina walimpigia simu ule mganga wa Tanga. Alivyopokea Salome akaanza kuongea akasema kwamba halo babu, mie ni Salome, nitaka kuambia kuwa ile dawa haikufanya kazi. Hivi ninavyokuambia yule mtu nakaa naye amerudi nyumbani akidai kuwa hakufa ila hana kumbukumbu. Babu, nataka kujua kama kweli yule hakufa au ni mzimu. Mganga alimjibu Salome kwa kumwambia kwamba kama ile dawa niliyokupa haijamdhibiti kumweka kwenye chupa, basi huyo ni binadamu sio mzimu. Ungekuwa ni mzimu hiyo dawa ingemvuta tu. Ni wazi huyo ndugu yako kweli hakufa. Salome akasema, ha, hasa mbona mwanzoni alikuwa ananijia kama mzimu? Mganga akasema huenda alikuwa ni mawazo yako tu, ulikuwa unamwaza sana, ndio maana alikuwa anakujia.
Kaa ufikirie, ukiona bado una wazo lile lile la kumuua, basi uje nikupe dawa ambayo hataweza kupona tena. Salome akasema sawa. Sasa Salome alikata ile simu, akamwambia Tina kuwa babu kasema yule sio mzimu, ni binadamu. Laiti angekuwa ni mzimu basi ile dawa alionipatia ingefanya kazi. Tina akasema oh, kwa sasa Salome itakuwaje? Salome akasema Tina, hata sielewi. Hapa nataka kummaliza kabla hajaniwahi yeye, maana anajua kuwa mimi nitaka kumuua. Tina akasema Salome, kwa sasa unatakiwa kujiridhisha ujue kama kweli Manka hana kumbukumbu au anazo. Mpeleke hospitalini akafanywe check up. Ukigundua hana kumbukumbu basi muue kabla hajarudisha kumbukumbu zake, maana akikumbuka kuwa mlijaribu kumuua atakuua yeye. Na ikitokea vipimo vimeonyesha Manka ana kumbukumbu zake vizuri, basi utatakiwa kujipanga Salome, maana hujui na yeye kajipanga kukufanyia nini. Salome alipokea ushauri wa Tina. Sasa hapo hapo alimpiga simu daktari wake, akaweka booking kuwa kesho ataenda hapo na mdogo wake mwenye matatizo ya kumbukumbu. Sasa huku kwa Najma ambaye ni rafiki wa utotoni wa Manka James, airudi kwao huku akiwa kachanganyikiwa. Alipofika alimsimulia dadake kila kitu alichokisikia ofisini kwa Salome. Dadake Najma alishtuka sana, akamuuliza mdogo wake kwamba wewe una uhakika kuwa Manka hakufa? Najma akasema ndio dada, nimesikia kwa masikio yangu dada, kumbe Salome alijaribu kumuua Manka, ila Manka akapona na amerudi nyumbani akiwa hana kumbukumbu. Dada mtu akasema hii dunia ina mambo jamani. Kwa hiyo Salome alitaka kumwekea mwenzi, yani kumweka mwenzake msukule au? Dadake Najma alisikitika sana. Sasa Najma alisema kuwa napaswa kuchunguza nijue kama rafiki yangu Manka yupo, yani yumo humo ndani au la. Dada mtu akasema sawa, chunguza. Basi jioni Salome alirudi nyumbani akamkuta Manka amekaa sebuleni anasoma vitabu. Salome alimwambia Manka kuwa jiandae, kesho nakupeleka kwa daktari. Manka aliweka kitabu chini kwanza, kisha aliinuka akamuuliza dadake ya kwamba dada, achana na hilo kwanza, kuna kitu hapa nimesikia leo. Naomba nikuulize maana mimi sina kumbukumbu vizuri. Eti niliacha mtoto kabla sijapata matatizo? Salome alishtuka, akamuuliza Manka, wewe umesikia wapi hizo habari? Manka akasema kuna bibi amekuja leo anauza uza mboga hapa. Sasa akashtuka aliponiona, ndo alisema kuwa alisikia nilipoteza maisha wakati najifungua mtoto mchanga, ila mtoto akabaki hai. Leo amefurahi kuona kumbe nipo mzima sikufa. Salome akasema kiukweli ndio ulizaa, ila mtoto naye alikuwa ni njiti, hivyo hakuweza kuishi sana bila joto la mamake. Manka akasema oh, maskini. Asa Manka alijisikia vibaya sana alipoambiwa hivyo. Alikimbilia chumbani kwake huku analia sana. Salome alimkumbuka mtoto aliyemwacha Manka ambaye alibaki na baba yake Choki, ila hamjui yani hafahamu anaendeleaje, wala hajui Choki yuko wapi, wala hata hafahamu huyo mtoto mwenyewe yuko wapi. Sasa hapo Salome anajikuta anaamini kuwa kweli Manka hana kumbukumbu. Alijisemea kwamba hakuna mzazi anayesahau mwanae. Sasa nimeamini huyu kweli hana kumbukumbu. Ngoja nijiridhishe kwa kufanya vipimo, kisha nitamrudisha huko huko kuzimu akiwa hana kumbukumbu. Aliongea Salome kwa hasira na chuki zilizoonekana ama zilizoenea moyoni mwake. Sasa majibu yatakuwaje baada ya kumbukumbu? Je, mganga wa Salome atafanikiwa kumuua huyu Manka Kiza? Na vipi kuhusu kule kwa Hadiat? Kumbukeni Hadiat naye ana mganga wake. Baada ya kumfanyia mambo mabaya Glory, sasa hatima ama karma imemrudia Hadiat. Na Hadiat anatakiwa akafukue kile kitu alichokifukia miaka 9 nyuma. Sasa kutokana na maendeleo ya nchi, ya mwenye mpaka ameshashindwa kuelewa ni sehemu gani, na maeneo ni ya makaburini. Sasa huko amefika makaburini ni maluelue. Na yule mtaalamu wake Hadiat kuna kitu alikiona cha hatari sana mpaka akamhurumia Hadiat. Sasa ni kitu gani hicho msikilizaji? Ndugu yangu, nikwambie tu, maisha ndo haya haya. Unaoyafanya leo, unachokifanya siku ya leo. Anyway, tukutane sehemu inayofuatia ambayo ndio sehemu ya 5 kuweza kufahamu yapi yaliyoendelea kwenye hayo ambayo msikilizaji nimekuuliza. Je, itakuwa hivyo ambavyo tunavyowaza ama itakuwaje? Kumbuka mtayarishaji wa simulizi ni Asia Zungiza, na kusimulia ni mimi Lucas Lumbasi. God be with you till we meet again. Bye bye.